Tulikaa kikao na bodi ya ligi kwa sababu tulihisi kuna vitu vinatakiwa tufanyike, hasa kuelekea msimu unaokuja, kwa sababu kuna vitu kwa tunaviona hivi nyinyi mkono. Kwa mfano ukiangalia katika ligi kuna mechi ilikuwa kwamba kuondoa hizi mechi sasa za juzi, ilikuwa kwamba kila mechi lazima Yanga acheze ndio Simba acheze, Yanga acheze Simba acheze, Yanga acheze Simba acheze, Yanga acheze Simba acheze. Sasa ukiangalia hiyo ni man made, sio kama naelewa. Yaani kuna kitu kimetengenezwa. Wakati niko makamu wa kwanza wa rais wa TFF, tayari kulikuwa na software ya kupanga ratiba. Ile software ukifeed in inakupa ratiba. Lakini wakati huo tulikuwa tunaogopa kwa sababu vilabu vingi vilikuwa havina uwezo hata wa kusafiri. Kwa mfano iseme timu leo unacheza Mbeya, mechi inayofuata useme nini? Mashujaa. Sio kama unanielewa. Mbeya Mashujaa. Kwa hiyo tukawa tunajaribu ratiba inapangwa kama vile kutengenezea unafuu timu. Lakini sasa hivi kwa ligi ilivyofika na vyanzo vya pesa vya vilabu vilipo na hata ratiba yenyewe unavyoiona, bado timu zinatoka huku zinakwenda huku zinatoka huku, hatuangalii hiyo kitu. Sasa kama ndio hivyo, tukapendekeza na tumependekeza kwa maandishi kwamba sasa ni bora ratiba ipangwe kitaalamu kwa software, asipange mtu, asipange mtu. Na kama panga mtu, hata sasa hivi unaweza ukatoa ratiba ya ligi inayokuja kama wenzetu wanavyofanya. Kwa hiyo ilikuwa pendekezo la kwanza, kwa sababu kuna mtu ana influence, unashangaa wewe anasema huyu nitacheza naye tarehe 5, ngoja nimwekee kigongo tarehe 1 aumie, afu ndio aje kucheza na mimi, na kimaliza kucheza na mimi, ngoja nimtafutie timu ngumu hapa ila dondoshe. Ni vitu tumevisikia na vinazungumzwa, na ukiviangalia kwa ratiba zinapopangwa unahisi kuna hiyo. Sasa iingizwe kwenye software, ratiba itoke, ibaki sasa ni kuweka muda, lakini kwamba nani anacheza wapi, anacheza na nani, isiwe influence na mtu yeyote.
Baada ya changamoto mbalimbali, upangaji wa ratiba na ufuatiliaji wa takwimu, upangaji wa waamuzi, tumeona kwamba tuje na mfumo ambao utaweza kutusaidia na ikiwezekana uweze kutatua changamoto hizo, lakini pia tutaufanyia maboresho mara kwa mara. Huu ni mfumo ambao utakuwa ni wa ufuatiliaji wa ligi yetu, lakini tunaanza toka kwenye kupanga ratiba. Ratiba safari hii tutazipanga kwa mfumo na tunahisi kwamba tutapunguza malalamiko mbalimbali, lakini pia itazisaidia kupunguzia gharama timu kwa sababu komandi ambazo zimewekwa zimezingatia hayo mambo. Na nipende kuwaambia Watanzania na ulimwengu kwa jumla ambao ni wapenzi wa ligi yetu kwamba huu mfumo utatusaidia na tumeweka komandi ambazo zitatusaidia, na yale malalamiko kwamba nimetoka kucheza Mbeya, sijui naenda Kigoma au naenda Kagera, inaweza ikawa imewapunguza. Na mfumo utasaidia, lakini pia utasaidia kufuatilia trend. Kumekuwa na malalamiko kwamba referee fulani anafuatana na timu pia hayo nadhani yatafutika.